Huu ni wasaa wa chakula cha ubongo, na leo kupitia hapa chakula cha ubongo nikusogezee namna ambavyo unaweza kujitibu tatizo la mdomo kutoa harufu mbaya. Kama mdomo wako unatoa harufu mbaya, cha kufanya, chukua maji ya limao. Naam, tafuta limao, kamua upate maji yake ya kutosha. Kisha maji yao ya limao changanya kidogo na maji yako ya kawaida, maji ya kupigia mswaki. Yaani maji ya limao yawe mengi, maji ya kawaida yawe kidogo. Alafu tumia maji hayo kupigia mswaki asubuhi na jioni. Fanya hivyo kwa muda wa wiki moja. Tatizo la mdomo kutoa harufu mbaya litakuwa limekwisha kama ukifanya hivyo. Lakini zingatia, je, watoa harufu mbaya mdomoni? Meno yako sio mabovu, meno yako hayajaoza. Kama meno ni mabovu yameharibika, jitibu kwanza tatizo la meno hayo, then tumia dawa hii. Lakini kama meno yako sio mabovu, hayajaharibika, yako safi, lakini mdomo wako unatoa harufu mbaya, basi hii ndiyo tiba. Limao ama ndimu za kutosha, kamua maji yake, weka kidogo na maji ya kawaida, tumia hayo kupigia mswaki asubuhi na jioni. Wiki moja tu, harufu mbaya ya kinywa itakuwa imeondoka. Bila shaka umepata mawili matatu kupitia hapa Chakula cha Ubongo. Asante kwa muda wako, asante kwa sikio lako. Mimi ni ndugu yako wa kila kukicha, swaiba wako, rafiki yako wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran.